E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu mpaka hivi sasa. Na leo tuko hapa hapa Bongo 255 na tukizungumzia moja kati ya ishu kubwa ambayo imeweza kutokea na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ikiwa inamhusu superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Hapa of course bwana ameweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kitu hichi ambacho ameweza kukifanya. Kumbuka kwamba siku ya leo ni moja kati ya siku muhimu sana kwake, ni moja kati ya siku ambayo imebeba historia kubwa sana, na ni mbaya zaidi kwamba ni siku ambayo imeweza kutokea katika wiki ambalo of course bado kuna zile sintofahamu nyingi ambazo zinazidi kuibuka kuhusiana na yeye na haswa kuweza kuhusishwa na masuala ambayo ameweza kujingeji na tabia moja kati ya rapper mkubwa sana kutokea Marekani ambaye huyu si mwingine bali ni P Diddy au Sean Diddy Combs. So hapa Tanzania bwana, siku leo kumekuwa na moja kati ya issue kubwa sana ambayo imeweza kuhappen, na hii ni kutokana na kwamba siku ya leo bwana Diamond Platnumz ndio siku yake ya kuzaliwa na of course ni siku ya tarehe 2 Oktoba ambayo hii bwana ameweza kuzaliwa Diamond Platnumz. Tumeweza kuona watu wengi sana wakiweza kumuwish na vitu kama hivyo, lakini kwenye hii siku yake bwana kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea, kwa sababu kuna baadhi ya picha za utotoni ambazo kama hapo unavyoziona, ambazo hizi bwana zimeweza kupostiwa na mamake mzazi ambaye huyu bwana anajulikana kwa jina la Mama Dangote, lakini jina lake halisi anaitwa Sandra. That's why Diamond Platnumz mkononi mwake aliweza kuandika jina la Sandra. So watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini mamake na Diamond Platnumz amekuwa hamuiti Diamond Platnumz jina lake either Diamond Platnumz, Simba limekuwa ni mara chache sana akimuita hivyo, lakini amependa kumuita Tom Kaka, na mara nyingi pia amekuwa akitumia pia jina la kumuita kwamba ni Kichwa, Diamond Kichwa. So ni majina ambayo of course watu wengi wamekuwa kujiuliza sana kwamba ni kwa nini mamake mzazi ambaye anaitwa Mama Dangote amekuwa akitumia majina hayo kuweza kumuita mtoto wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So imefika pia wakati tumeweza kuona moja kati ya mtoto wake ambaye ameweza kumpata kwa Tanashadona ambaye huyu bwana anaitwa Nasib Junior of course, ambaye tumeweza kumuona sometimes anatua kipande cha hapa 255 na tumekuwa tukiona bwana mara nyingi anakuwa anaonekana yupo na Mama Dangote kwa sana. Ni moja kati ya mtoto ambaye anapendwa sana na Mama Dangote. Nikizungumzia mamake na Diamond Platnumz, tumekuwa tukiona akishow up ile ukaribu wa hali ya juu sana kila siku, na vibe pia inakuwa ni kubwa sana kila siku juu yake. So all in all ni kwa sababu ya namna ambavyo yule mtoto muonekano wake unamremind namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa kipindi cha way back. Tofauti ni ndogo tu kwa Diamond Platnumz, ukiangalia picha zake kidogo alikuwa bado hana nuru ile ya uweupe nini, kwa sababu pia hardship life ambayo alikuwa anaishi, lakini huyu mtoto ambaye amepata na Tanashadona kidogo na nuru kwa sababu ya kwamba amezaliwa kwenye familia ya kitajiri ambayo baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kuitengeneza kwa nguvu zake kabisa kuweza kufikisha katika level ambayo ipo ya hivi sasa. So kuna watu wengi wameendelea kujiuliza kwamba safari ya Diamond Platnumz imekuwaje mpaka ameweza kufika katika level hii ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana babake mzazi aliweza kumkimbia kipindi cha way back sana alipokuwa mdogo, so majukumu mengi sana alikuwa nayo mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, na wengi kwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Sandra, ila kwa hivi sasa anajulikana kama Mama Dangote, ambaye huyu bwana of course alikuwa ndo nguzo pekee ya Diamond Platnumz kuweza kusimama na kuweza kuhakikisha kipaji chake kinazidi kukua kwa asilimia kubwa sana. So miaka 2009 ndipo ambapo Diamond Platnumz alianza kuwa active katika masuala ya kimuziki, na hapo ndipo ambapo alikuwa na miaka takriban 20 na alianza kupambania mziki wake kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka hivi sasa na miaka 15 katika game ambayo inakamilisha miaka takriban 35 ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. So hii ni miaka ambayo 15 ni miaka ya transformation ambayo ameweza kutoka chini kabisa mpaka kufika juu, na ameendelea kung'ang'ania msingi ule ule mmoja wa muziki ambao huu ndio umekuja kuzalisha pia misingi mingine na kumfanya kuwa ni mfanyabiashara katika engo za media, lakini pia kumiliki betting platform, kuingia kwenye kumiliki majumba mbalimbali, lakini pia nikizungumzia hapo mali zisizohamishika, masuala ya real estate. Lakini nje hapo pia Diamond Platnumz amekuwa akihusisha na kuleta product nyingine ambayo watu wengi wamekuwa wakiguess out kama ni sabuni na vitu kama hivyo, vitu ambavyo of course vinazidi kuongeza ule utajiri wake kila siku na kumfanya kuwa ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa sana katika industry na kuzidi kukua kila siku. So at the end of the day bwana, hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya Kijamii na kwa ni gumzo kwelikweli kwa idadi kubwa watu, kutokana na kwamba watu bwana wamezidi kumwangalia Diamond Platnumz katika namna fulani ambayo imekuwa ni kitofauti sana sana kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni mmoja kati ya watu ambao of course hata kielimu anaweza kuishia form 4, so ni mtu ambaye hana elimu ile kubwa sana, lakini ndio mtu pekee ambaye kwa hivi sasa anamiliki vitu ambavyo ni vya gharama sana. Anamiliki gari la aina ya Rolls Royce yenye takriban gharama za bilioni 1 na milioni 200, kitu ambacho of course ni fedha nyingi sana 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 ambazo zimechukua kwenye hili gari. Lakini ukiachana na hapo, anamiliki vitu vingi sana ambavyo vinamuingizia fedha, ikiwepo record label yake, ikiwepo media yake, ikiwepo betting platform yake, lakini pia products zingine anazileta, lakini pia yupo kwenye biashara tofauti tofauti ambazo zinamuingizia kipato kikubwa zaidi. So hiyo yote ni kwenye hii transformation ya miaka 15 ambayo amekuwepo kwenye game non stop na amekuwa akifanya muziki na creativity ya hali ya juu. So kuna vipingamizi vingi ambavyo ameweza kukutana navyo. That's why amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa mara nyingi anapenda kutoa ushauri ambao ni positive sana, haswa kwa watu ambao wanakuwa wanamzunguka, na akipata chance ya kutoa ushauri wa maana nyingi anajitahidi kutoa ushauri ambao umenyooka kweli kweli, kwa sababu ana experience ya maisha yale ya kimasikini ambayo aliweza kuyaishi kipindi cha way back na mpaka sasa hivi alipo, na movement ambayo anazidi kuelekea ni movement ya hali ya juu sana. So yote ni kutokana kwamba ile life imezidi kumfanya awe mtu wa kiutofauti. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.